Karibu tena kwenye hii channel ya Kuku Farm. Channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini pia hii channel inakusaidia wewe ambaye una mpango wa kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa kuku au tayari upo kwenye biashara ya ufugaji wa kuku kuweza kutambua basi vitu gani ambavyo inabidi uvizingatie ili kusudi uweze kufanya ufugaji wako vizuri kabisa na mwisho wa siku ukupatie matokeo ambayo unayahitaji ili kusudi uweze kufanya biashara yako kwa mafanikio makubwa. Jina langu naitwa Lembo Kija Mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo zuri na kubwa kabisa ambalo unaweza ukalifanya ni kuwa member kwa kusubscribe kwenye hii channel ya Kuku Farm ili kusudi uwe unapata video zangu kipindi tu tunapoziweka kwenye hii channel ili kusudi uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Na kwenye hii video ningependa nikuonyeshe jinsi ambavyo vifaranga ambao nimewaleta muda si mrefu na mpaka leo ni vifaranga ambao wanaendelea vizuri, na kitu kizuri kabisa ni kwamba hawa ni kuku chotara aina ya Sasso na wanaelekea wiki 3, lakini kwa jinsi ambavyo unaangalia hapa unaweza ukahisi kwamba ni vifaranga ambao aidha washakamilisha mwezi mzima au tayari wana mwezi kabisa na sehemu, lakini ni vifaranga ambao wamekamilisha wiki 2 ndio wanaelekea kukamilisha wiki ya 3. Na siri kubwa zaidi kabisa kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku especially kama umeanza na vifaranga hadi wawe wakubwa, ni baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo hata wewe ukiweza kuvizingatia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku vitakusaidia sana kuweza kuepukana na changamoto ambazo huenda zikatokea kwenye ufugaji kama hautaweza kuvizingatia. Jambo la kwanza kabisa ni brooder ambayo utaitengeneza kwa ajili ya vifaranga wako. Jinsi ambavyo utaandaa brooder yako ndiyo ambayo itajulisha sana kwamba survival mechanism ya vifaranga wako watasurvive kwa kiwango gani. Kama brooder yako itakuwa sio nzuri kwa ajili ya vifaranga, kuna uwezekano mkubwa ukapoteza vifaranga vingi kwa sababu ya joto kutokutosha kwenye brooder ambayo umeitengeneza. Nazungumzia brooder, nazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo unalea vifaranga wako, jinsi ambavyo unawapa maji vifaranga wako na jinsi ambavyo unatoa chakula vifaranga wako ili kusudi waweze kukua vizuri kabisa na isitokee changamoto yoyote. Jambo la pili ni kwenye eneo la jinsi ya kuhudumia vifaranga vyako. Masuala mazima ya uleaji wa vifaranga, ukikosea kwenye namna ambavyo unapaswa utoe huduma ya vifaranga vyako, itakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya vifaranga wako waishi vizuri na mwisho wa siku wakuletee matokeo. Na nikisema jinsi ya kuhudumia vifaranga wako, nazungumzia ile siku ya kwanza kipindi unawapokea vifaranga wako na baada ya hapo jinsi ambavyo unafanya management ya vifaranga wako na jinsi ambavyo utawapa huduma nzuri vifaranga wako, itakuwa ni rahisi zaidi wao kuweza kupatia matokeo kuwa vizuri kama unavyowaona hapa vifaranga wako. Na jinsi ambavyo unapaswa utoe huduma, inapaswa uzingatie chanjo ambazo inapaswa wapatie, lakini pia uzingatie usafi wa maji ambao unatakiwa wapatie, lakini pia uzingatie chakula ambacho unapaswa uwapatie ili kusudi waendane na chakula ambacho utakuwa unawapa. Lakini kosa kubwa la wafugaji ambao wanalifanya ni kuwapa vifaranga wadogo chakula ambacho hakiendani na umri wao. Unakuta mfugaji anawapa chakula ambacho kiukweli kinapaswa kitumike kifaranga akiwa labda na wiki 3. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwenye namna ya kuhudumia vifaranga wako. Jambo la tatu ni jinsi ambavyo utafanya management nzuri ya banda lako kuhakikisha kwamba hakutakuwa na changamoto yoyote ambayo inasababishwa na banda kutokuwa zuri. Na inawezekana wewe kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku kuna changamoto ambazo of course zinatokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, lakini mostly zinasababishwa na kutokuwa na banda ambalo ni bora kwa ajili ya ufugaji wako wa kuku. Nitaendelea kurudia mara kwa mara. Moja ya changamoto ambazo zinakuja kuleta madhara zaidi kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku hasa wakati wa uleaji wa vifaranga ni jinsi ambavyo umejenga banda lako la ufugaji wa kuku. Na jinsi ambavyo utalijenga hilo banda ndilo ambalo litajulisha ni kwa jinsi gani basi utaweza kulea vifaranga vyako na mwisho wa siku vikuletee matokeo ambayo unahitaji ili kusudi upunguze changamoto za vifo na mwisho wa siku uweze kupata matokeo vizuri kabisa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo naamini wewe kwenye ufugaji wako wa kuku inabidi uyazingatie, hasa wale ambao ndio wanategemea kwanza ufugaji wa kuku. Itakusaidia sana kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Ukikosea kuchagua kampuni ya kuchukua vifaranga, hata kama ukifanya management nzuri kwa namna gani, Hata kama ukiyazingatia hayo niliyoyasema kwa namna gani, kuna uwezekano mkubwa vifaranga vikafa kwa sababu changamoto kubwa imetokea kule kule kwenye eneo la uzalishaji. Kwa hiyo wewe kama mfugaji, zingatia kampuni ambayo unachukulia vifaranga ili kusudi changamoto zisitokee kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na kushukuru sana, tukutane katika video nyingine.